Asilimia 71.
Ina 71%.
Maana
Tunajenga timu ndio kwanza leo imeongezeka, ina 71%. Hizi goli sita hizi tumepiga, tunaona sasa timu ina improve kwa mchezaji mmoja badala ya mwingine. Leo hata ungeulizwa wewe man of the match nani, ungechanganyikiwa, lakini watu wakasema ukisema yule yule unama, ukimbeba Kulwa Doto hatari, ukimbeba nani, wakaona kwa kuwa Kibu hajashinda nyingi, akasema kwa kuwa umeasisti, lakini pamoja na kuasisti mipira mitatu imegonga nguzo ya kwako na goli mbili umepata toka naniu, basi wewe ndio nani, kwa sababu hizi goli mbili zilikuwa za Yanga kwa Kibu Dennis. Niliwahi kukwambieni Kibu Dennis anazifunga timu ngumu. Dodoma ni timu ambayo ni ngumu, umeona? Alafu walivyokuja ile kupania na kufanya upinzani, sie tukajua ndo wale wale vivinyula magwiti au nyuma mwiko, tukawaendea na ile filosofi ambayo tunataka kumfunga nyuma mwiko. Kwa hiyo tukawa press vizuri, wakaingia kwenye mfumo, tukawatia tatu.
Kwamba Kibu alikuwa rahisi ni
Cha kwanza ni wale wale, kwa sababu mwalimu alishatengeneza ile squad ya mbele. Ndio maana siku zote tulikuwa tunasema winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis, hawa watu Israeli Mwenda na mwenzake Shadrack Kiboka watakojoa mkojo, shughuli itakuwa kubwa, kwa sababu kifua chao hakiwezi kuhimili, watakuja kutoa penati bure. Na sisi tumewaambia sasa hivi mkifika pale, hata mkikwatuliwa msidondoke, kwa sababu mashabiki, wachambuzi na nani wa nyuma mwiko na wachambuzi wale waenda kula nyama wanakuwa nani, hawataki penati. Kwa hiyo si hatutaki penati. Si umeona leo hamna mchezaji aloingia nayo akakatwa akadondoka, ili mradi iwe penati. Tumekwenda kuwafunga hadharani. Sasa sijui leo huyu Mecky Maxime ataongea nini, maana achelewagi kulaumu marefa kusema Simba saizi yake. Leo sijui nyie mlivyomuoji kakwambie ni nini
Maana na walisema mchezo utakapoisha wao ndio watakuwa wenyeji hapa.
hapa eh? Haya, sasa ndo unaona sasa hivi mtu akishakuja hivyo tu unatakiwa upige kama unapiga nyoka. Mtoto wa nyoka upigwa fimbo sawa na mama yake.
Okay. Hebu waweke watu sawa. Simba ikishinda dhidi ya Dodoma goli 6, sema Dodoma wagumu, lakini Dodoma wakifungwa na Yanga goli 4 nasema laini tu, Dodoma laini.
Wameuza.
Tofauti yake nini?
Kulwa na Doto hao. Sasa una wasiwasi gani Dodoma na hao? Si unaona akishindaga huyo kocha wao Mecky Maxime anasema tumezidiwa kiwango, lakini akifungwa na Simba kama hivi analaumu, haiwezekani, Simba tumeonewa na nini. Kwa hiyo tuna utofauti. Unajua hizi timu chawa wako wengi kuliko waliokuwa na uhalisia, ndio maana tunasema Simba kila mechi yetu sisi ni ngumu, umeona na msemaji wao alizungumza akasema kwamba kila mechi ina posho yake, umeona, ina bonus yake. Kwa hiyo hii ilikuwa na bonus kubwa zaidi kwa sababu ya anacheza na Simba, na sie timu inayopewa bonus ndio tunaitaka zaidi, lakini maskini kocha Fadlu alitengeneza mfumo wake, umeshindwa kufanya kazi kule, nimekuja kumpiga mtoto mtu, lakini sio mbaya, tutamtengenezea squad nyingine kwa sababu timu yao tunaamini ndio ile ile, haina mabadiliko, basi tunakwenda kama hawaji, si unafutwa na ule mchezo mmoja. Unadhani watakubali? Utachezaje mchezo mmoja mwingine usicheze? Ukitaka ili muende hivyo, inatakiwa ufutwe ule mmoja, iwe wenyewe wawili hamjakutana, alafu ndo mnapambana.
Sheria ya wapi Mzaramo bwana?
Na hiyo sheria ya kucheza mchezo mmoja mwingine usicheze iko wapi? Ligi haiwezi kukamilika hivyo.
Wao wamesema hawaji.
Hawaji, basi tutaenda kuchukua pointi tatu.
Wao wanasema walishakuja.
Wamekuja wapi? Shirikisho la mpira ndio limetoa pointi tatu, limenani, limeahirisha mechi au hawakuona? Kwani sie Simba tulisema hatuji?
Yes, mlianza kuahirisha mechi sasa.
Eh? Bwana we. Kwani sie tulivyoenda ile jana yake kabla ya mechi wao walifanyaje?
Kuma jana yake
Si wali tulivyoenda kufanya mazoezi wao walifanyaje? Si walizuia? Na wote kabisa, hadi wasemaji wao wanasema sie tumeenda na mbuzi, sijui tumeenda na wazee, sijui na nani. Sijui wao, lakini sie twende na mbuzi, twende na wazee, twende sijui na vikongwe, hata twende na ashua zao mbuzi, lakini haturuhusiwi kunyimwa kufanya mazoezi kwa muda wetu. Kwa hiyo ule muda wetu tuwe tunafanya tunavyotaka. Baada ya muda sisi tutaondoka, endeleeni. Sasa wale mabaunsa pale uwanjani walienda kufanya nini? Ile wote ya?
Lakini sheria Mzaramo inasemaje sheria? Endapo mkizuiwa kufanya mazoezi, sheria inasemaje?
Sasa kwa kuwa tumezuiwa kufanya mazoezi ni wametutoa mchezoni. Sawa sawa. Sisi tukasema sasa tuandike hatutakuwa sehemu ya mchezo. Sawa sawa. Kutokuwa sehemu ya mchezo lazima uweke akilini vitu viwili. Je, hawaji? Tumesema hatutakuwa sehemu ya mchezo. Ina maana Simba ilitaka iingie pale kama ninavyoingia MZARAMO. Unamuona Mohamed Hussein yule yupo anaingia kule.
Na kiatu chake yule anaingia kule na wao tunawatoa mchezoni. Sasa wewe utajuaje kama vile? Lakini wale baada ya kuchunguza wamekaa, wameangalia, wameahirisha mechi wao. Sasa sie tunakosa gani hapo? Mwenye akili timamu akiona wale wameahirisha mpira na mwenye mpira wao kashasema, mwenye mpira wake kashasema wale skalia, aliposhuka tu mmemsikia kasema kuna watu wanataka kuharibu jitihada za mpira ambayo unaenda juu, wanataka usiende juu. Hilo hatokubali. Kuna baadhi wapo viongozi wa nchi wanakuwa wanaingilia ingilia hivi vitu havifai. Mbona muoni ndugu yangu nani, Mheshimiwa Kassim Majaliwa akaingilia mambo hii? Yeye ni Simba damu, lakini unamuona anaingilia, haingilii. Kwa hiyo na wengine waache, wawaachie watu wa mpira wenye mamlaka waongoze mpira vizuri, sio wao waingilie ingilie kuweka nguvu zao. Sie Ngogwe hatufanyi chochote. Ngogwe sije nikimkamata sasa hivi natia zaidi ya 5 au 6. Kwa hiyo winga Elia Mpanzu, winga nani Kibu Dennis, wakati huo Chasambi kule anapasha anasubiria miguu ya Shadrack Kiboka inaniu ifrizi. Wewe usifanye mchezo wewe.
Bwana, somo hiki ambacho amekifanya Kibu leo ni kama maajabu. Labda hii inaweza ikawa na mwendelezo au ni nguvu tu ya somo.
Somo, mbona unakosea somo? Kibu ni bingwa wa kufunga mechi ngumu. Twende mechi za kimataifa ndo ngumu, ambayo hata wale wenzetu wamevunja ungo. Hamna mtu asojua. Wale wenzetu wamevunja ungo, wako nyumbani sasa hivi. Wamekaa kama wali. Sie tunaendelea. Kibu kashinda mechi zote kasoro mechi mbili. Lakini hapo hapo kuna mechi kashinda goli 2-2. Ina maana ukimtolea moja la kule moja la kule, ukimweka kule wastani wake mechi zote kashinda. Huyo ni Kibu Dennis Prosper. Mechi moja anafunga goli 2. Sasa wewe utasema Kibu anani? Kibu anafunga mechi ngumu. Ndio maana tukikutana nao mara nyingi tukamwita mkandaji, anaowakanda ni yeye. Hawataki hata kuwaona Kibu. Wale jamaa hawapendi kweli kweli, anajitoa kwa nguvu zote. Leo ndo kaonyesha nitakacho nilikitoa kwa Mkapa ni zaidi ya hiki, ndo akatoa kwa mtoto wa nyoka. Haya.